Maandamano ni haki ya kikatiba.
Kabisa.
Hakuna mtu anaodoubt hilo ama anapinga, lakini maandamano yenyewe yanabeba sura gani?
Mm.
Ukiangalia ajenda ambayo wanailalamikia Mwenyekiti Mbowe kwamba swala la kutekwa, kupotea watu na kuuawa kwa watu, wakati tayari serikali kupitia rais wa nchi ameshatoa maelekezo na ametoa taarifa rasmi kabisa kwamba hili jambo linashughulikiwa, na amehimiza jeshi la polisi na vyombo vingine vya uchunguzi kwamba wafanye haraka ili hili jambo kwanza waliohusika na mauaji wakamatwe, lakini pili wanaandaa mipango ya kuteka watu washughulikiwe.
Mm. Mm.
Sasa nchi hii ina vyombo vyake vya ulinzi na usalama, intelijensia inafanya kazi kwa siri. Hauwezi kila wakati tukupe up to date tunafanya nini. Serikali imejicomment mbele ya wananchi kwamba swala hili litashughulikiwa, sawa, na linashughulikiwa. Sasa wewe tena unataka maandamano ya nini? Na kwa kuwa ujue kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano na Rais Samia hana shida na maandamano, tumewaruhusu wamefanya maandamano mangapi?
Mm.
Lakini maandamano hayo yalikuwa yanaashiria kitu si kizuri, na ndio maana ushauri wa intelijensia wakisema maandamano yasifanyike kwa sababu ile ajenda yenyewe haiko vizuri. Alafu mimi namshangaa sana Mwenyekiti Mbowe kwamba ni watu ambao wamepata platform kubwa sana kwa Rais Samia, wamepata nafasi sana ya kuzungumza na rais, na bahati nzuri wanachozungumza na Mheshimiwa Rais Samia anawapokea, anawasikiliza.
Mm.
Sasa hapa kuna jambo nyuma ya pazia, sio laini kusema tu.
Mm.
Kwa mfano nchi yetu imepitia katika mazingira magumu sana, watu wengi wameuawa tu kwa mambo tofauti.
Mm.
Kwa nakumbuka kuna kipindi hapa walitoka ndugu zetu kule mikoa ya kusini Mtwara, walitoka makundi kutoka Msumbiji wakaja wakaua kule kwenye vijiji.
Mm.
Wale ukisikia Chadema kuandamana, si mtu mmoja si wawili, mpaka tukaenda kutuliza hali.
Mm.
Sasa unaposema unaandamana kwa hili mbona limetokezea kama la kitaifa hukuandamana, na matukio mengi yanatokezea sofahamu. Lakini sasa tunaona kwamba maandamano yabaki katika hali ya kuhamasisha watu kwenye mambo mema. Mimi nadhani swala la maandamano sio shida wala sio tatizo, wanafanya na wanaendelea kufanya. Lakini nachotaka kuasa kwamba wanasiasa wenzetu kwamba siasa tusiitumie tukaichafua nchi yetu, wala siasa isitumike kumfanya kiongozi aliyekuwepo kikatiba asifanye shughuli zake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mimi niwapongeze jeshi la polisi, na pale nimeona Mwenyekiti Mbowe kaandamana peke yake, yeye na mwanawe, anawaambia waandishi habari andamana.
Mm.
Waandishi habari wamekuja kuchukua story, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Mimi msii sana na nawasihi sana viongozi wenzetu wa vyama vya siasa kwamba hii nchi yetu ni nchi yetu sote. Tukichafua amani yetu, tusifikirie kwamba kuna mtu atatupa medali ya kuwa tumefanya jambo jema na zuri. Hao wote wanaona wanawasupport, wanawachochea wao, kwa wao hali mbaya kuliko kwetu. Kwa mfano Tanzania hujaona kiongozi yote mkuu hapa kupata tatizo lolote. Mfano wenzetu hao Marekani, tunasema baba demokrasia.
Mm.
Mfano can you imagine ingetokezea hapa Tanzania mgombea wa urais kajeruhiwa kwa risasi kwenye sikio kwenye kampeni zake, ingelikuwaje nafikiri?
Mm. Mm. Iko hatari hapa.
Ama mara pili watu wanamfuata katika viwanja vyake vya kucheza gofu, wanataka kumuua. Can you imagine? Wao wakubwa wamekaa kimya, kwa yanatokea makubwa kuliko hata haya.
Mm.
Mimi nadhani kwamba tuendelee kudumisha mahusiano mema, lakini serikali iko kulinda maisha ya wananchi na mali zao, na ndio wajibu wa serikali.
Mm.
Na mimi nimpongeze Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia kwa kuhakikisha maandamano yale yenye kuashiria uvunjifu wa amani hayatokei. Yakitokea maandamano mengine hayana shida, watatoa kwenye kama sheria inavyosema, watatoa taarifa kwenye jeshi la polisi.
Mm.
Jeshi la polisi itaangalia kupitia intelijensia yake, kama maandamano ya amani wataruhusiwa tu wafikishe meseji yao kwa njia ya amani. Lakini haya tayari mmeshazungumza. Alafu cha kushangaza, mshawapa kazi vyombo vya taasisi za dini wakutane na serikali.
Mm, ndio.
Wazungumza, alafu wewe unaenda kuandamana nini sasa? Yaani kama ulikuwa unataka upate platform ya kisiasa, hiyo haipo. Na bahati nzuri nashukuru sana jeshi la polisi kwa weledi wao, hawakumpiga mwenyekiti, hawakumsukuma, walimwambia mheshimiwa tena kata mheshimiwa mwenyekiti toka hapo, wameongeza kwenye gari, wamempeleka sehemu kakaa vizuri zaidi. Na hii ndio somo kwa Tanzania, tusiwape nafasi watu wanataka kuichafua nchi yetu wakapata cha kuandika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Mmeona nyote, haikuwa siri. Mwenyekiti kachukuliwa tena kapandishwa kwenye gari ya maana kabisa, hakupandishwa kwenye chai ya radi zile, kwenye mapika hapo wale, kaingizwa kwenye saluni nzuri tu na kinyora juu kipo, kapelekwa Central basi, na mpaka leo anaendelea vizuri. Kwa maana leo nataka niwaambie, maandamano yale hayakuwa na faida kwa nchi yetu, wala hayakuwa na faida kwa sababu hayo wanayosema tayari yanashughulikiwa na intelijensia, na kama masuala mnataka watu waondoke madarakani, ni mamlaka ya rais mwenyewe, anaona, anajua nani hawezi kazi, nani kashindwa kazi, atafanya hayo, lakini si kwa wewe kwa kutumia maandamano kumshindikiza. Kwa maana nchi yetu itaendelea kuwa na amani, na sisi tumeapa, Chama cha Mapinduzi iliyopewa dhamana na Watanzania, tumeapa kuhakikisha amani ya Watanzania, tumeapa kuhakikisha utulivu wa Tanzania kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kama sisi wenye dhamana ya nchi hii tuliokabidhiwa pale Oktoba 2020 mpaka 25. Tutahakikisha amani ya nchi hii tunailinda kwa gharama yoyote ile.